Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Lini? Kwa hiyo kwamba yani baada ya kukataa kukupa msaada ulioniomba, umeona kwamba hicho ndio kisasi chake, si ndivyo? Kuendelea kumsumbua mtoto. Au umeupata ujeuri baada ya kupata hiyo barua ulionayo?
Wewe si unajifanya mjanja? Unajifanya kukataa kataa, si ndio? Sasa nakwambia hivi, nitakutetesa wewe kama ungo, nitakupelemenda wewe mpaka ukumbuke jina langu la utotoni.
Sikiliza Linda. Sasa hivi sitokuwa kama ulivyozoea kunipeleka. Umenisikia? Sasa hivi natazama mustakabali wa mtoto na sio kukuonea huruma wewe. Hebo? He?
Unacheza.
Jordan, sio kama anakusumbua ila kadri siku zinavyozidi kwenda nawaza mambo yatakuwaje kule nyumbani.
Razia, nimeshakweli kama nitalifanyia kazi. Amini hivyo basi.
Pamoja na hiyo Jordan, mimi sijaona kama kuna kosa lolote ambalo tumefanya. Kwa nini hutaki tuendelee? Na ukizingatia kwa sasa niko mpweke, I need happiness. Na Mungu amekuleta wewe Jordan.
Sikiliza. Razia, nimeshakuweka wazi kwamba hilo swala haliwezekani hata kidogo. Kile kitendo kaitokea ni kwa bahati mbaya tu.
Samahani bosi, sikumaanisha kuwakatisha, lakini kuna mgeni wako hapo nje.
Razia, naomba utoke nje niongee na Sandra. Ni mgeni yupi huyo?
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Oh, hi woman. Umetoka kufanya nini kwenye ofisi ya bebi wangu?
Kwanza ninafanya kazi hapa. Alafu pia huyo mpenzi wako ni bosi wangu. Umesahau hilo Abi?
Ooh, naogopa. Sikiza ngombe kitu Radhia. Tena unisikilize kwa makini tu. Unacheza na timu ambayo tayari inajua mbinu zako. Kwa hiyo be very careful. Alafu, what's the conversation all about? Mlikuwa mnaongelea kitu gani huko ndani?
Mi nadhani ni vyema ukamuuliza yeye mwenyewe Jordan, though sina uhakika kama atakwambia ukweli.
Samahani kwa kuweka kidogo, unaweza kaingia sasa.
It's okay, haina tatizo. Asante. Babe, why is Radhia here?
Yes.
Radhia amefuata nini ofisini kwako? Kwa sababu hajanipa hospitality nzuri kabisa.
Abi, mimi nachokuomba kwamba ondoe dhana potofu zilizopo katika kichwa chako. Razia na matatizo na yeye unayajua. Razia aliniomba mkopo, amekuja kuulizia hilo. Hakuna chochote kibaki kinachoendelea baina yangu mimi na yeye.
So what? Mkopo? Kwa sababu I know Radhia very well. Yaani anaweza akafanya kitu chochote ili mradi tu kuniumiza.
Tatizo lako wakati unayafikiria yote haya unasahau kwamba mpenzi wako ni real gentleman. Mimi niko na wewe na nakupenda sana na siwezi kufanya kitu chochote nyuma na mgongo wako.
Baby, all in all, I just missed you. Nilikumiss sana. Unajua, Hapa katikati kuna vitu vingi sana tumepitia mimi na wewe. Alafu vikakuweka kwenye wakati mgumu sana. Lakini anyway, tuachane navyo.
Nimefurahi sana kusikia hivyo honey. Sana.
I love you so much.
I love you too, baby.
Radhia. Hivi unajua mimi leo nisingekuwepo hapo ulikuwa unavunja mahusiano ya watu.
Sandra, mimi sijali wala nini. Alafu mbona anachelewa sana kutoka humu ndani? Amekuja kufuata nini?
Are you okay? Yaani mtu yuko ndani yuko na mpenzi wake. Wewe tena unauliza mbona anachelewa kutoka ndani? Hivi kweli kabisa mtu yuko na mpenzi wake ndani, wewe unaanza kujiuliza tena eti amechelewa. Kilichotokea kati yako na Jordan huenda ni cha bahati mbaya tu. Lakini haina maana tena wewe ndio uanze kujimilikisha. Wewe unajua Jordan na mpenzi wake na kama unavyoona wako ndani.
Sandra, nisikilize kwa umakini, sawa? Hawawezi kuendelea kuwa pamoja. Alafu kilichotokea kati yangu mimi na Jordan wala sio bahati mbaya. Nilidhamiria muda mrefu sana kufanya hivyo. Na sasa gari imeshawaka moto, siwezi kurudi nyuma tena.
Unanishangaza.
Mvinje.
Nje leo umeniuzi sana.
Nimekuuze nini?
We maliza nikupe vidonge vyako maana mambo yamekaa sio.
Asante kaka. Ehe. Vipi tena?
Sio vipi tena, sikutaka mtu asikie. Sasa ndo nini wewe kuondoka bila kunani?
Mimi nimetoka. Ita, sio ni mtu nikaamua kuondoka.
Haya sasa tuachane na hayo pamoja na kwamba umeondoka. Mimi nawe tuna issue zetu nyingi za picha na mambo mengine. Mbona hujanipa mrejesho wa zile picha?
Sasa Mvinje kweli. Unataka mimi nimwage ubuyu hapa nje? Kweli tuongelee hapa nje? Eh? Kwani mimi sina nyumba? Hem, twende ndani bwana. Njoo ndani tuongee.
Kiukweli leo umeniuzi. Sababu huwezi wewe, yani wewe
Bosi, hatujamaliza lile swala na najua nikifika tu nyumbani wataanza kunisumbua tena.
Okay. Baby, naweza kuzungumza na Razia kidogo kuhusu ile swala lake?
It's okay, honey.
Yes.
Kama ni masuala ya kiofisi, it's okay. Mimi nitabaki nje na kusubiri.
Hamna shida. Karibu ndani, njoo.
Hello Abi.
Dajeni, yani kiukweli nimejitahidi lakini nimeshindwa. Yani natamani nirudi huko ndani niende nikamcharaze yule mtoto. Yani nahisi kabisa kuna kitu kinaendelea.
Hiko ulichokifanya ndicho sahihi. Usionyeshe udhaifu mbele ya mwanamke mwenzio. Na ulichokifanya kitampa nguvu mpenzi wako, akupende zaidi, hata huyo mwanamke atakuogopa.
Lakini mimi nakumbuka wewe mwenyewe uliniambia kwamba ninapoona mali yangu inachukuliwa nipambane.
Sawa, lakini usimfanyie vurugu mpenzi wako mbele za watu. Kufanya hivyo atataka kujionyesha kidume mbele za watu. Atakupiga na atakutolea lugha chafu. Kwa ulichokifanya ndicho sahihi. Tena usithubutu kumuuliza chochote. Sawa?
Okay, sawa Dajeni, nitajitahidi kufanya hivyo. Haya ni mambo magumu sana, sijui kama nitaweza kwa kweli.
Okay, take care.
Jordan, mbona mmekawia sana kutoka humu ndani? Mlikuwa mnazungumza kitu gani cha maana?
Yaani unamzungumzia mtu gani?
I mean, Abi.
Razia, Razia, Razia. Yaani kabisa umenirudisha hapa ofisini eti kuniuliza mbona nimekawia kukaa ndani na mpenzi wangu?
No, Jordan, na wivu, naumia, ndio maana nimekuuliza. Kwani mimi sina moyo Jordan?
Razia, narudia tena. Nimeshakuweka wazi kabisa. Nimeshakwambia kinaga ubaga kwamba lile tukio lilitokea kwa bahati mbaya tu na alikomea hapo.
Umenisikia? Yaani unavyolizungumzia hili swala hili, nishaanza kabisa kupata picha usoni mwangu kwamba huko makini na ile swala lako. Anyway, tutaonana kesho.
No Jordan, so hautanisaidia tena.
Nimekwambia hivi, tutaonana kesho. Yaani wewe badala ya kulitilia mkazo hili swala lako, wala hauna shida hiyo, wala hauna habari. Yaani badala yake wewe unakaa na kuzungumza ujinga na upumbavu basi. Upumbavu ambao hautokusaidia chochote kile. Radhia. Hebu niache bwana. Tutaonana kesho. Nancy. Baby. Niko tayari, tunaweza kwenda kwa sasa.
Okay honey, lakini leo nataka kuwa na wewe tu nyumbani.
Baby, wala usijali, leo utakuwa na muda wote unaotaka. Yaani ni mwili wako, eh? Uchezee vile unavyotaka. Love you.
Love you too.
Twenzetu basi.
Kwa hiyo unapata hasira kwa mali za watu na unasikia wivu kabisa.
Sandra, kwani kila mtu anapozaliwa anaandikiwa huyu ni wa kwako au sio wa kwako? My dear, kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake.
Lakini nimeshamsikia Jordan mara mbili zote nilizokuwa naingia. Anaonekana kabisa anajutia kile kitendo ambacho amekifanya, Radhia. Kwa nini usikubaliane na hali halisi ukaendelea na maisha yako?
Labda niseme hivi, siwezi kukubaliana nayo kwa sababu tayari nimeshaufungua moyo wangu kwake.
Oh, mimi nimeshakuandalia kila kitu. Kwa hiyo wewe nenda kapumzike tu na ukihitaji chochote utaniambia.
Geni, wow. Yaani kama ulikuwa kwenye fikra zangu, leo nataka tukuwa na baby wangu. Au vipi baby?
Ni kweli ila kidogo nataka niongelee simu samani. Hello?
Hello Jordan.
Vipi umefikia maamuzi gani kuhusu huyu mtu?
Nadhani ni vyema kama nyote mkifika kesho, alafu tusikilize sababu zake, tuweze kusikiliza ushahidi wake ambao atautoa, na kisha baada hapo kama tukiona kwamba unastahili kupelekwa mbele basi tutapeleka mbele, ama la basi tumalize tu hapo hapo.
Sikia bwana, huyu mtu anataka kutupotezea muda tu kufanya kazi zetu za maana. Huyu mtu ni msumbufu, hana lolote.
Jordan, unajua mimi ni advocate na advocate usumbufu ni sehemu ya kazi yetu. Mi nadhani lazima upate fursa ya kuweza kumsikiliza mtu maneno yake ili uweze kupata kufahamu namna ya kufanya ushauri mzuri. Cha msingi nadhani tusiache kufika kesho ili kumaliza hilo.
Sikiliza wewe mwanamke, ishia huko. Nitaondoka sasa hivi hapa, umesikia? Sikuja hapa kwa namna nyingine zaidi ya kutaka kukusaidia.
Hebu niambie kuna tatizo gani?
Mimi siwezi kubaki peke yangu, alafu unajua na matatizo. Wewe uje huku ulale raha starehe.
Mimi naomba nikalale na wewe pia ukalale. Haya mengine tutaongea kesho.
Hivi unaweza kuniambia kwa nini hutaki kuondoka hapa?
Ni kwa sababu nakupenda.
Kwa hiyo natakaje? Kwa mfano.
Na afande yule. Ndugu yangu afande. Kamata ndugu yako wapi? Kamata ndugu yangu.
Sikia bwana, huyu mtu anataka kutupotezea muda tu kufanya kazi zetu za maana.
Nahitaji nyumba yangu iwe wazi ifikapo kesho jioni.
Kwa hiyo unapata hasira kwa mali za watu.
Ayo Tandi, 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 Tandi ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, Tandi, yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini.